Katika ardhi yenye mandhari ya kuvutia ya Arusha, yenye milima, mbuga na watu wa harakati, upepo wa kisiasa umegubika anga. Julai 30, 2025, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM walikusanyika kupiga kura ya maoni ya kuwachagua wagombea wa viti maalumu wanawake, lakini kilichotokea kimeacha wengi wakisubiri kwa mshangao, wengine kwa simanzi na wengine wakiwa na matumaini mapya. Katika kura zilizopigwa, wagombea walikuwa 8, lakini macho na masikio ya wengi yalikuwa kwa majina mawili maarufu, Catherine Magige na Zaitun Swai, waliokuwa wabunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Arusha. Wawili hao walikuwa tayari na historia ya uwakilishi, sauti ndani ya bunge na ufuasi miongoni mwa baadhi ya wanachama wa chama cha CCM. Lakini katika kura halali 1245 zilizohesabiwa, matokeo yalionyesha wazi nyota yao imeanza kufifia. Catherine Magige akijinyakulia kura 213 huku Zaitun Swai akipata kura 141. Wakiwa nyuma ya majina mapya, wasichana wapya waliovutia wanachama wengi, huku Chiku Athmani Issa akipata kura 775 na Martha Gido akiibuka kinara akivuna kura 1004. Kwa wengi, hii ni ishara ya mabadiliko, sauti mpya zinataka nafasi. Wanachama wamezungumza kupitia kura, wamesema wanahitaji mtazamo tofauti, nguvu mpya na uwakilishi wa sasa unaoelewa ndoto za wanawake wa Tanzania ya leo. Lakini kwa Catherine na Zaituni, hii si tu kushindwa, ni nafasi ya kutafakari. Je, walikosa nini? Je, ni siasa za wakati au ni kelele za mabadiliko zilizowazidi nguvu? Katika siasa, ushindi huja na kuondoka, lakini heshima ya mwanasiasa hupimwa si tu kwa kura, bali kwa namna anavyokubali matokeo na kuendelea kutumikia jamii kwa namna nyingine. Je, huu ndio mwisho wa safari ya kisiasa kwa Catherine Magige na Zaitun Swai, au ni mwanzo wa sura mpya ya kusimamia jamii kwa njia tofauti nje ya bunge? Hii ni simulizi ya siasa ndani ya Arusha, simulizi ya mabadiliko, matumaini na nguvu ya kura. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Tanzania 24 Digital kwa taarifa kamili, simulizi zilizoiva na siasa zinazogusa maisha ya watu. Subscribe, like na acha maoni yako. Je, mabadiliko haya ni ya haki au wanachama wamesahau mashujaa wao? Tupatie mawazo yako, sisi ni sauti yako.
Tanzania 24 Digital. Beyond the mainstream. Beyond the mainstream.